Of the Gen Z community, any community itabidi mumeitikia. I would like to tell Mr. Senior Counsel, thank you so much. And your answer, we are here, tuko ground. Ukiangalia label ziko, Gen Z kwa wingi, label ziko. So, for more than 4 decades, the same people who have been in politics and governing the country ndo wanataka bado kutuendesha sisi. Mmeendesha baba zetu, alafu sasa mnataka kutuendesha sisi watoto. Hiyo sasa ni kitu ambayo hatutaitikia. And we are saying this, come 2027, kama unajua you have been in politics for more than 30 years, tafadhali start packing your bags and go home. There's a revolution that is coming and change is inevitable. It's either you choose to go with the trend ama tutakuondoa kwa barabara by force. Hii hatujakuja ati kwa uzuri, but tunawaambia first, either mjitayarishe kuondoka ama tuwaondoe. And this time round we are not joking. Last year tumefanya preparations hapa na pale. This year tunawaambia AU kiti hapo kuna maneno tumefanya chini ya maji. Hatukusema. Uko sure? Uko sure? Okay, let me just tell you the little truth. Yeah? Okay, maneno imekuwa chini ya maji. Unajua one thing, eh? You elders hatutaweka kwa maneno yetu sana. So lazima mkuwe tayari, mambo ambayo tunafanya chini ya maji hamtaelewa. So tumekuja kuonyesha it's either you choose to go with, mkuje nyuma yetu. Either mkuje nyuma yetu, sababu sasa this time round hatuchezi. Mumeangusha kina Rex Masai pale. This time round tunakuja kwa fujo. Kama mnatuangusha sisi wote, I believe hapa we have parents. Na nyinyi wazazi wote, hakuna mtoto hapa, hakuna mzazi hapa ako na less than two kids. Hao wote ni Gen Z. Na ujue kama one dad has two kids, ujue amechapwa double kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo hata ukileta ujinga kwa nyumba, tunaamuka na wewe.
Asante sana kwa hii nafasi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa kuongelea kuhusu achievement. Mheshimiwa Spika, protect me. Na ni huko nyuma. Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa kuongelea achievement ya kwanza ni kwamba for the first time in the history of mankind, Mheshimiwa Raila Odinga has conceded defeat. It has never happened. Since he began contesting, at least tumekuwa na achievement. Tumefika kwa kiwango ingine ya diplomasia, at least tutajua Mheshimiwa Raila Odinga ameconcede defeat. Two, mimi niko concerned na financial implication ya AUC contesting, because kama financial implication, if it is true, then we are told that the AUC contesting costed this nation over 15 billion, then I'm very concerned because wakati Mheshimiwa Rais William Ruto alitumia 200 million ya ndege which was within the State House budget, ilikuwa ni noise all over. But now when it becomes to supporting Raila Odinga, who was the self-proclaimed opposition for the AU seat, nobody is talking about the financial implication. Lazima tuongelee hii maneno kama senior citizen na tujue penye Kenya mwelekeo tunaenda. Kama tutanyamazia hiyo financial implication ambayo ime cost taxpayers money, then somebody says at last that he has achieved and now he's proud of the candidature of AUC. Number two, lazima pia tujue na tukumbuke ya kwamba penye tumefika saa hizi, it's not all about the opposition. It's not about the performance of the government. It's about the consistency of the opposition. Kwa sababu kama ni kweli tuna opposition kwa hii nchi na opposition imekuwa kwa kila serikali, je, matunda ya hii opposition kwa kila serikali imekuwa ni nini? Because hatuwezi kuwa na opposition ambayo haiko consistent. The only reason for opposing the government is to look for chances of joining the government you're opposing. Because tumekuwa na upinzani mkali wakati immediately after election tunakuwa na upinzani mkali. Tunasikia hata paka majina ingine inaitwa serikali, tunasikia mtu anasema this government is gacheta. It's a very strong word. Sasa kwa saa hizi ndio unaona kunakuwa na siasa ambayo inaanza kupata mwelekeo. Ikiwa ni ukweli kulingana na venye mahakama inasema, lazima tukue tupatie Azimio coalition majority kwa bunge, basi pia wao watu wa Azimio Coalition nao warudishe this cabinet ministry kwanza, wa resign from those positions, ndio turudi kwa drawing board tuulizane who is the majority and who is the minority, because we can't go that way. Kama ni ukweli this was the opposition, then ni lazima turudi kwa drawing board na tujiulize what is the difference between Mheshimiwa Raila Odinga and William Ruto. And by the way, for your own information, makali ya siasa ya William Ruto ilishika wakati wa Pentagon, na wakati wa Pentagon Raila Odinga ndiye alikuwa anaongoza Pentagon. Sasa mnafikiria Raila Odinga kama alikuwa anaongoza Pentagon na William Ruto makali yake ya siasa ilikuwa wakati wa Pentagon. So what is the difference between Raila Odinga and William Ruto? Who will be there to check the government and save this nation? Because ni sawa tumekubali ufisadi kwa sasa imefika 80% kwa ofisi za serikali. Lakini hata hii ufisadi yenye imefika 80% kwa ofisi za serikali, what is the role of opposition? What was the role of opposition? And at the moment right now, wale wafuasi wote walikuwa wa Raila Odinga, they are now political orphans because hawajui wako kwa upinzani, hawajui wako kwa serikali, wanamangamanga tu hapa katikati, wanangoja mwelekeo wengine yenye haitatokea. Sasa saa hizi kunasikia na fununu ya kwamba wanataka kwenda kwa referendum wabadilishe katiba, warudishie Raila Odinga ile kiti yake ya prime minister. And for your own information, Mheshimiwa Speaker, nikimalizia, when you say that Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa former prime minister, who is the current prime minister? For you to say there was former prime minister, there must be a current prime minister. So hiyo under hiyo kulingana na Kofi Annan wakati wa ile walitengeneza prime minister, hiyo inamaanisha ya kwamba kutuliza nchi, wakasema tupatie huyu Mheshimiwa Raila Odinga prime minister, ndio wakaona because at the end of the day pia angejiunga na serikali. So the most mule mtu ana benefit kwa serikali zaidi kukiwa na serikali ambayo ina machafuko ama iko na contestation, mtu wa kwanza kubenefit kwa serikali ni Raila Odinga. So ningependa kuwakumbusha nikimaliza ya kwamba hakujakuwa na maandamano yoyote ambayo iko constructive. What was happening was political rally. Hauwezi andamana ndani ya gari ya V8. Wewe unafaa kuandamana na wananchi huku chini. In fact, it's risky. Ukiandamana ndani ya gari ya V8 watupe hapo explosion, kutakuwa na kesi ingine tena. So ni vizuri tujue wakati Mheshimiwa Raila Odinga anajitokeza huwa hafanyi maandamano, anafanya political rally. Kwa hivyo that's why imefika kiwango ya kusema ya kwamba sasa saa hizi wewe ukiulizwa kiongozi wa upinzani wa nchi ni nani, sasa hivi utasema ni nani? Utasema ni Kalonzo Musyoka? Huwezi sema ni Kalonzo Musyoka because hao wote ni self-proclaimed opposition. Self-proclaimed inamaanisha ya kwamba they are not protected constitutionally. Upinzani ambayo tunajua kulingana na hii katiba hii yenye wananchi walisema kama baba amesoma hii katiba, hatuna haja ya kusoma, sisi tutawashia jiko hizi karatasi hizi copies za katiba. Hiyo katiba inasema the only opposition is in parliament, majority and minority. Hao wengine wenye wanaitisha press briefing ya asubuhi saa 7 na jioni, that one is purely unconstitutional. Kwa hivyo hao wote ni njia tu ya kujitafutia. Mwishowe wanasema sasa tumesalamiana, oh sijui serikali. Sasa saa hizi wamekuja na narrative nyingine ya kusema broad based. What is broad based? Joho mwenye alikuwa anasema hawezi salamiana na Ruto ndiye alikimbilia hiyo kuapishwa, ni kama mtoto anakimbilia lollipop. So ni vizuri tujue hii maneno as we go forward. Oparanya mwenye alisema tusichukue, tusilipe Hustler Fund, ameshindwa kudai hiyo Hustler Fund. Hata siku hizi mkiangalia mwenye anasimamia wizara ya energy, stima huwa kunakuwa na blackout kila wakati. Ingekuwa ni wakati ambapo watu wa Azimio wajajiunga na serikali, wangesema serikali inatuzimia stima kila wakati. So ni vizuri tujue makosa, nikimalizia Speaker, ni vizuri tujue makosa ya political class. Political class ambao ni political party leaders waseme ukweli ya kwamba shida ya Kenya ni ufisadi, na hii shida ya Kenya party leaders ndio watatatua. So ni vizuri tujue hivyo. Mheshimiwa Speaker, protect me my last point.
Malizia, malizia tafadhali.
My last point, shida yetu kubwa ni ufisadi, na hii ufisadi itamalizwa na political class. Political class watume wabunge wao kwa bunge, watunge sheria ya kuadhibu mtu anaiba pesa ya umma. Ikiwa hawatafanya hivyo, basi inamaanisha ya kwamba wao they are the great beneficiaries of the corruption. Yes. Mheshimiwa Speaker, protect me kama kuna violence inaendelea huko chini. Mwisho, I'm saying finally, Mheshimiwa Speaker, my point, huyu amedisrupt point. I'm saying ikiwa tutasema.
Ikiwa tutasema National Assembly ndio engine ya serikali, hii National Assembly kama ni engine ya serikali, Mheshimiwa Didmus Barasa aliconfirm hapa ya kwamba Parliament is not independent. What does it mean? It means ni lazima tukue on the neck of political party leaders. Political party leaders wapatiane mwelekeo kwa bunge through their PG meetings ya kwamba wabunge watunge sheria ya kuprotect pesa ya umma. Hao wabunge wakishatunga hiyo sheria, mtu akipatikana na mabilioni ya KEMSA afungwe maisha, akaunti yake hiyo freeze na Kenya isonge mbele. Hii ingine ni propaganda ya street ya huko, oh, pata potea hiyo.